Mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu mpya anaotupa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya fadhili zake. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya ulinzi aliyoutanguliza mbele yako. Neno lake linasema yeye hutangulia mbele yetu, yeye hutushika kutembea pamoja nasi ili fadhili zake zipate kuonekana. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hatua atakazokupa katika mwezi huu wa 10. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kila siku ya mwezi wa 10, kila wiki ya mwezi wa 10, kila saa ya mwezi wa 10. Neema yake inasimama pamoja nawe. Tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa neema yako. Tunakushukuru e Bwana kwa kuwa umetufurahia. Tunakushukuru e Bwana kwa kuwa umetufurahia, na uvuli wako uko juu yetu, na uvuli wako uko juu yetu. Umetupa neema ya kuyaingia malango ya mwezi huu wa 10 Bwana. Tunapokea mwezi huu kwa shukrani, tunapokea mwezi huu kwa tumaini. Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Peke yako ni mwema sana, peke yako ni mkuu sana. Neema yako ni ajabu, uweza wako ni wa pekee. Lihimidiwe jina lako Bwana wa majeshi, lihimidiwe jina lako Bwana wa majeshi. Tunakutukuza, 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 tunakutukuza. Wastahili kupokea shukrani za mioyo yetu. Asante kwa mwezi huu wa 10 e Bwana, asante kwa mwezi huu wa 10 e Bwana. Tunakusifu Bwana, tunakusifu Bwana, tunakusifu Bwana, tunakusifu Bwana. Tutakwenda katika masiku ya mwezi wa 10 kwa tumaini, tukikuamini wewe Bwana, tukikuamini wewe Bwana, tukikuamini wewe Bwana. Tutatembea katika neema yako, tutatembea katika neema yako tangu siku ya kwanza tuliyoingia mpaka siku ya mwisho ya mwezi wa 10. Tunatembea kwa neema yako, tunatembea kwa neema yako, tunatembea kwa neema yako, tunatembea kwa fadhili zako, tunatembea kwa fadhili zako. Wewe Bwana ndiwe waweza kutuangalia njiani, wewe Bwana ndiwe waweza kutuangalia njiani. Una ratiba ya safari za kutoka na kuingia. Wewe Bwana waweza kuziangalia, waweza kutulinda, waweza kutulinda. Ndio maana mioyo yetu ya kushukuru wewe, ndio maana mioyo yetu ya kushukuru wewe, ndio maana mioyo yetu ya kushukuru wewe. Hata yale tusiyoyajua na yatatujia. Hatuogopi, tunalo tumaini, hatuogopi, tunalo tumaini, hatuogopi, tunalo tumaini. Tunakutumaini wewe Bwana, tunakutumaini wewe Bwana, tunakutumaini wewe Bwana, tunakutumaini wewe Bwana, tunakutumaini wewe Bwana. Wingi wa neema yako na wingi wa fadhili zako vikapate kudhihirika na kuonekana. Hatua zote tutakazopiga, hatua zote tutakazopiga, neema yako iko pamoja nasi. Yako majukumu yamewekwa mezani, yanatakiwa kutimilika katika muda uliofungwa ndani ya mwezi wa 10 kwa tarehe zake tulizopanga. Tuna imani kabisa ya kwamba Mungu unatuongoza vyema, nasi tutakuwa washindi juu ya hiyo miezi, tutakuwa washindi juu ya hizo tarehe, tutakuwa washindi juu ya hizo saa, tutakuwa washindi juu ya hizo siku. Neema yako Bwana, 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 neema yako Bwana. Angalia majukumu tulio nayo katika wiki hii ya kwanza ya mwezi wa 10, neema yako iende pamoja nasi. Angalia majukumu tulio nayo katika wiki ya pili, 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 wiki ya pili. Ninatamka upenyo wa kupata fedha, ninatamka upenyo wa kupata fedha, ninatamka upenyo wa kupata fedha ili hayo majukumu yaweze kutimia. Ninatamka amani yako, ninatamka amani yako, ninatamka usalama wa safari, usalama wa safari, usalama wa safari, usalama wa safari, usalama wa safari. Hiyo neema yako Bwana, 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 hiyo neema yako Bwana. Ninatamka ruzuku za mbingu, ninatamka ruzuku za mbingu zikawe juu yetu e Bwana. Mezani pawepo na chakula kwa neema yako, mezani pawepo na chakula kwa neema yako e Bwana. Tukavikwe mavazi ya heshima kwa neema yako, kwa neema yako. Kazi tutakazoshika zikabarikiwe.
Kwa neema yako, zikabarikiwe kwa neema yako, tukatembee katika utukufu wako, tukatembee katika utukufu wako. Yesu, Yesu uliye mwema, Yesu uliye mwema, tukatembee kwenye wingu lako Bwana, tukatembee kwenye wingu lako Bwana. Malango ya nyumba zetu yakawe na amani tele, yakawe na amani tele, yakawe na amani tele. Adui wanaotuinukia hawatatushinda katika mwezi wa 10. Adui wanaotuinukia hawatatushinda, hawatatushinda. Waje mwilini, waje rohoni, hawatashinda, hawatashinda, hawatashinda. Watokee mbele yetu, watokee nyuma yetu, hawatashinda, hawatashinda. Waje kulia, waje kushoto, hawatashinda. Iko neema umetupa e Bwana, iko neema umetupa e Bwana. Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema. Fanye mwezi huu kuwa heri e Bwana, ufanye mwezi huu kuwa heri e Bwana. Ile taji ya heshima na utukufu ikang'ae, ikang'ae, ikang'ae juu yetu. Yesu, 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 tufanyie heri mwezi wa 10, tufanyie heri mwezi wa 10, tufanyie heri tele, tufanyie heri tele, tukafurahi katika pendo lako, tukafurahi katika neema yako. Tufanyie heri Baba, tufanyie heri Baba, tufanyie heri Baba, tufanyie heri hiyo baraka yako Yesu, baraka yako Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu, neema yako ni kubwa, neema yako ni kubwa. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Tunakusifu daima, tunakusifu daima, tunakusifu daima, tunakutukuza milele, tunakutukuza milele. Sante kwa neema yako Bwana, sante kwa neema yako Bwana, asante kwa neema yako Bwana. Wewe Yesu umetukuka, wewe Yesu umetukuka. Sante kwa uzuri wako, sante kwa uzuri wako. Lihimidiwe jina lako uliye mtakatifu wa Israeli. Tunakusifu e Bwana, tunakusifu e Bwana. Tunapokea neema zako katika mwezi huu, tunapokea riziki zako katika mwezi huu, tunapokea baraka zako katika mwezi huu, tunapokea uponyaji katika mwezi huu, tunapokea ushindi katika mwezi huu, tunapokea neema katika mwezi huu, tunapokea fadhili katika mwezi huu, tunapokea e Bwana utukufu wako juu yetu katika mwezi huu. Watoto wetu watakaoingia kwenye mitihani katika mwezi huu watashinda mitihani yao, watashinda mitihani yao. Tunao darasa la 4, tunao kidato cha pili, tunao kidato cha 4. E Bwana, fadhili zako, fadhili zako, fadhili zako, neema yako juu yao, watashinda hakika, watashinda hakika, watashinda hakika. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Na taifa letu linapita kwenye uchaguzi, linapita kwenye uchaguzi, linapita kwenye uchaguzi, linapita kwenye uchaguzi. Shetani hataharibu amani ya nchi hii. Shetani hataharibu amani ya nchi hii. Shetani hataharibu amani ya nchi hii. Amani yako inafunika, amani yako inafunika, inafunika taifa letu, inafunika taifa letu, inafunika miji ya taifa letu, inafunika miji ya taifa letu, kila mkoa, kila mkoa na mipaka yake, na mipaka yake inafunikwa kwa amani yako, kwa amani yako, kwa amani yako, kwa amani yako. Watu wabaya ambao shetani anawapanda ili walete machafuko kwenye nchi ye Bwana, kwa sababu ya uchu wa madaraka, kwa sababu ya uchu wa madaraka, wakitaka kupoteza uhai wa watu, wakitaka kupoteza uhai wa watu. Mwezi wa 10, wakatae, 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 wakatae. Usiwakubali hao hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Wakatae, wakatae, wakatae. Kila mtu anayepanga mabaya kwa ajili ya taifa letu, kila mtu anayepanga mabaya kwa ajili ya taifa letu, kila mtu anayepanga mabaya kwa ajili ya taifa letu, anayepanga mabaya, anayepanga mabaya, haijalishi ametoka chama gani, lakini anapanga mabaya kwa ajili ya taifa hili. Mwezi wa 10, umkatae, umkatae, umkatae.
Umkatae, asikae ndani yako, asikae ndani yako. Siku za mwezi wa 10 ziwe giza kwake, ziwe giza kwake, ziwe giza kwake. Hiyo neema ya Bwana inalifunika taifa, inalifunika taifa, kila upande, kila upande, kila upande, kila upande, kila upande, kila upande, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ameniweka huru. Yesu mwema, wastahili Bwana. Tuimbe tena wimbo huu pamoja ili fadhili za Bwana zipate kudhihirika kwetu. Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Zamani nilifungwa sana,
Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
nikamwendea Bwana Yesu. Washirika peke yetu, tuimbe tena.
Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani,
Tunaweza ongeza sauti.
nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
Tena.
Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
Haya wote.
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kukutumikia Mwokozi wangu. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, Nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote. Asante Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo ni zamu ya kuwaombea watoto. Kwa hiyo tutakwenda kuanza na hoja ya kwanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Wimbo huu tulijifunza na Fred tukiwa pale juu. Amemaliza Evening Glory. Kwa hiyo nikamwambia kuna wimbo inabidi tuanze kuumeza. Siku nikitokea tu mjini kati, tutawaonyesha watu kwamba tunamjua Yesu vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumekuwa tukiufanyia mazoezi, na mimi ni mwanakwaya wa kwaya binafsi ya Fred. Bwana asifiwe. Ilikuwa kama saa 2 hivi ndio amemaliza mazoezi na wenzake huku, tukakaa kwenye gari pale ndani tukafanya mazoezi, ndio kila mtu akaenda kwake. Bwana asifiwe. Mathayo sura ya 2 aya ya 18. Tutakwenda kuomba kwa watoto. Kuna mambo muhimu sana Mungu anataka kuyagusa kwenye maisha ya watoto wako. Mathayo sura ya 2 aya ya 18. Biblia inasema hivi: sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Angalia sababu ya kulia kwake. Analia kwa sababu hawaoni alipotarajia kuwaona. Hawaoni watoto kwenye nafasi ambazo kwa kweli Mungu amewaandalia. Hawapo, shetani amewaondoa. Na sisi ukirudi ukiangalia watoto wetu hawapo kwenye zile nafasi, hawapo kwenye zile nafasi. Kuna mahali shetani amewavuta kwingine tofauti na pale ambapo Mungu aliwaandalia. Kwa sababu hiyo Raheli akabaki analilia watoto wake. Na kilio hiki kilikuwa ni kilio sio tu cha kuomboleza, lakini kilikuwa ni kilio cha kuomba kwamba Mungu saidia, Mungu saidia. Sasa ukija huku sasa hivi ukiangalia, yani ni kama kuna katika network connection kati ya mzazi na mtoto. Watoto wanaelekea upande tofauti. Hawajui habari za kanisa, hawajui habari za Mungu. Wako mbali kabisa, wako mbali kabisa. Wako mbali. Hawajui tena habari za imani. Kuna mahali wamekwenda wamejificha, wanaendelea na mambo yao huko, hawajui tena habari za neema ya Kristo. Kwa hiyo lazima turudi tusimame. Tusimame kama Raheli, tuwalilie tena ili Mungu apate kuwarejesha. Sasa ukitoka kwenye hiyo aya ya Mathayo 2:18, ni muhimu pia kusoma Yeremia 31:17. Ni muhimu pia kusoma Yeremia 31:17. Kwa kuwa ukiangalia tu kwamba hawapo unaweza kukosa tumaini. Kwa sababu kwa kweli wameondoka kwenye hizo nafasi, wameondoka kwenye hizo nafasi. Wengine wamekamatwa na ulevi wa pombe, kuna vitu vimewashikilia, wanashindwa kutoka katika hayo maeneo ambayo wameingia. Yeremia 31:17, Biblia inasema hivi: tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mipaka yao, hata mpaka wao wenyewe. Kwa hiyo Mungu anao uwezo wa kuwarejesha, anao uwezo wa kuwarejesha. Na nataka tuombe mbele za Bwana atusaidie.
Mahali popote ambapo watoto wako wamekamatwa, watoto wako wamepotelea, watoto wako wamefungwa, Mungu awafungue, Mungu awatengenezee uhuru wao tena, awatengenezee uhuru wao tena, ili wapate kuwa huru, watoke kwenye hivyo vifungo, awarejeshe kutoka kwenye ulimwengu waliouingia, warudi kwenye amani. Bwana asifiwe. Haleluya. Karibu Fred, utuongoze kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya ombi hili. Mwambie Mungu, naomba uwarejeshe watoto wangu, watoe mahali walipofungwa, mahali walipoteswa na shetani. Yesu, Yesu. Irejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Irejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Ijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe. Irejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Ijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe. Irejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa watoto ulionipa. Asante kwa neema yako. Asante kwa kila baraka ulizowaandikia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, ili waweze kuzirithi mwilini. E Bwana, e Bwana, neema yako na fadhili zako ziwe juu yao, ziwe juu yao. Ninao watoto, ninao watoto waliokimbia mbali na uwepo wako, mbali na uwepo wako, wamevutwa na ulimwengu, wamevutwa na dunia, wamevutwa na dunia. Nikitazama, nikitazama, nikiangalia, hawapo mahali pao, hawapo mahali pao, wameketi mahali pa shetani, wameketi mahali pa shetani. Ninaomba rehema yako ipite juu yao, ipite juu yao. Warehemu Bwana, warehemu Bwana, warehemu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukawarejeshe, ukawarejeshe, watoe kwenye maangamizo, watoe kwenye maangamizo, mahali popote pa udhaifu walipopaingia, watoe hapo Bwana, watoe hapo Bwana, watoe hapo Bwana. Magonjwa yaliyowakamata, magonjwa yaliyowakamata, maadili mabovu, maadili mabovu, roho ya ulevi, roho ya zinaa, roho ya zinaa, roho ya zinaa, roho ya wizi, hali ya ukaidi ndani yao. E Bwana, watoe, warejeshe kwenye Mipaka yao, uwarejeshe kwenye mipaka yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya mtoto wako, endelea kuomba kwa ajili ya watoto wako. Neema ya Bwana iko hapa, neema ya Bwana iko hapa. Omba wapate kurejea, omba wapate kurejea, omba wapate kurejea, omba wapate kurejea, omba wapate kurejea kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu. Omba warejee, omba warejee, omba warejee. Hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hizo fadhili za Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote walipokamatwa na mambo ya dunia, na mambo ya dunia, na mambo ya dunia, tunawalilia asubuhi ya leo, warejee, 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 watoke kwenye mikono ya shetani, watoke kwenye mikono ya shetani, watoke kwenye mikono ya shetani. Neno la Bwana linasema ya kwamba waweza kurejeshwa mpaka kwenye mipaka yao, waweza kurejeshwa mpaka kwenye mipaka yao. Tunawarejesha e Bwana, tunawarejesha e Bwana. Wengine wamekamatwa fahamu zao, shetani anawatesa na kuwatumikisha, shetani anawatesa na kuwatumikisha. Tunawarejesha e Bwana mpaka kwenye mpaka wao wa uelewa, mpaka kwenye mpaka wao wa uelewa, uelewa uliowaandalia, uelewa wa kimbingu e Bwana. Fahamu zao zikombolewe, fahamu zao zikombolewe. Tunamnyang'anya shetani uhalali wa kuwatesa, tunamnyang'anya shetani uhalali wa kuwamiliki, tunamnyang'anya uhalali wa kuwatumikisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kuwa wameandikwa kuwa watu huru na Kristo, nasi tunawatangaza kwa neema hiyo ya kwamba wao ni watu huru, hawataendelea tena kukaa katika ulevi walioingia, hawataendelea tena kukaa katika zinaa walioigeukia, hawataendelea tena kukaa katika dhambi walizozigeukia, hawataendelea tena kukaa katika hali ya ukaidi, hali ya ukaidi, hali ya ukaidi, hali ya ukaidi. Hiyo roho ya wizi iliyowakamata, wanapigwa kidogo ya kuuawa. Neema yako inapita kwao, neema yako inapita kwao, neema yako inapita kwao. Hayo madawa ya kulevya yaliyokamata nafsi zao, yaliyokamata nafsi zao, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo wanaachiwa huru, wanaachiwa huru, wanaachiwa huru. Tunatamka hivyo, tunatamka hivyo, tunatamka hivyo, tunatamka hivyo, tunatamka hivyo, tunatamka hivyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka hivyo, tunatamka hivyo, tunatamka hivyo, tunatamka hivyo, tunatamka hivyo, tunatamka ya kwamba wao wameandikwa huru na Kristo, hawako kwenye utumwa wa hizo dhambi tena. Wanarejeshwa kwenye mipaka yao, wanarejeshwa kwenye mipaka yao, wanarejeshwa kwenye mipaka yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya Bwana, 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 fadhili za Bwana, fadhili za Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Fadhili zako zinapita juu ya watoto wetu, juu ya watoto wetu, juu ya watoto wetu. Wengine wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na magonjwa, wanarejea kwenye mipaka yao, mipaka ya amani, mipaka ya afya njema, mipaka ya afya njema. Wanarejea, wanarejea, wanarejea. Unawainua kutoka katika udhaifu, unawainua e Bwana, unawainua e Bwana, unawapa neema, unawapa neema, unawapa neema, unawapa neema, unawapa neema, unawapa neema, unawapa neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakusifu e Bwana, tunakusifu e Bwana, tunakutukuza daima katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Yesu kwa neema yako, sante kwa fadhili zako. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Umetukuka sana, umetukuka sana, umetukuka sana, umetukuka sana, umetukuka sana. Wewe ni mwema, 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 wewe ni mwema. Sante kwa uwezo wako. Hoja yetu ya pili, Mwanzo sura ya 21 aya ya 18. Mwanzo sura ya 21 aya ya 18. Wakati Hajiri amepata masumbufu jangwani na kijana wake, Mungu anamwambia ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa, nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Wakati mwingi tunachoka na watoto, lakini bado mapenzi ya Mungu yamefungwa ndani yao. Kwa hiyo umwambie Mungu, ninaomba unisaidie, unitie nguvu ndani yangu, niweze kumsaidia mtoto uliyenipa, watoto ulionipa wafikie hatma ya kimungu kwenye maisha yao. Wewe utumike kama mlango wa wao kuvuka kufika. Muombe Mungu akutie nguvu kuweza kuwasaidia watoto wako kufikia hatima zao. Mwambie Mungu, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie. Kuna maeneo utahitaji fedha, mwambie Mungu akusaidie, akusaidie, akubebe. Kuna maeneo unahitaji hekima, mwambie Mungu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Malezi sio kitu kidogo, sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Kuna vita kubwa huko ndani kwenye eneo la malezi ya watoto. Mungu akutie nguvu, akusaidie ili uweze kuwainua watoto wako wafikie kuwa taifa, wafikie kuwa na nguvu na hadhi ambayo Mungu amewaandikia kwenye maisha yao. Hata kama kuna mazingira yanakatisha tamaa kama Hajiri anavyokata tamaa, lakini Mungu akujilia, akutie nguvu ndani, akutie nguvu ndani ili watoto wako wainue wafike mahali wanapotakiwa kufika. Karibu Fred, utuongoze kumwabudu Bwana.
Wewe ni Mungu wetu, ni
Mungu
unayeweza. Wewe ni
Mungu wetu,
ni Mungu
unayeweza.
Bwana wewe,
Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza.
ni Bwana wewe,
Wewe ni Mungu wetu,
ni
Mungu unayeweza.
Bwana unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Bwana unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Bwana wainua,
Wainua, wainua, wainua Bwana, wainua, wainua Bwana.
Tena wabariki,
Wabariki, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniamini, kunipa watoto, kunipa watoto ili niwalee. Ndani yao umepulizia pumzi yako, pumzi yako, makusudi ya kimungu yamekaa ndani yao, yamekaa ndani yao. E Bwana, peke yangu sitaweza, sitaweza, sitaweza kuwasaidia. Ninahitaji unishike mkono, ninahitaji unitie nguvu. E Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo unitie nguvu, niwasaidie watoto wangu, watoto wangu wafikie hatma, wafikie hatma, watimize mapenzi yako, watimize mapenzi yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unitie nguvu, unitie nguvu, uniwezeshe, uniwezeshe, uniwezeshe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba hiyo neema, neema, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, umenipa watoto, umenipa watoto, umenipa watoto, umenipa watoto. Ninaomba hekima, ninaomba nguvu, ninaomba akili, niweze kuwalea, niweze kuwalea, niweze kuwalea, niweze kuwalea, Mapenzi yako, wayatimize mapenzi yako, walifuate shauri lako, walifuate shauri lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama unavyomjilia Hajiri na kumpa maelekezo, na kumpa maelekezo, e Bwana, unipe na mimi, unipe na mimi, unipe na mimi. Sema nami kwa ajili ya watoto wangu, sema nami kwa ajili ya watoto wangu, nitie nguvu ndani, nitie nguvu ndani, nitie nguvu ndani, nitie nguvu ndani, nitie nguvu ndani. E Bwana, niwasaidie, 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 niwasaidie waweze kuyatimiza mapenzi yako. Unaahidi ya kwamba unawafanya watoto wetu kuwa taifa kubwa, unawafanya watoto wetu kuwa hodari, umewaandaa kuwa watu mashuhuri, umewaandaa kuwa watu ambao watasimama kuliponya taifa, kuliponya taifa. Umewaandaa kushika nyadhifa mbalimbali, e Bwana, ili kuyatimiza mapenzi yako. Tusaidie kwa kuwa umetuamini, utusaidie Bwana, utusaidie Bwana, utusaidie Bwana, ili tusikate tamaa, ili tusichoke, ili tusichoke wakati vita imeinuka juu yao, wakati vita imeinuka juu yao, tusikate tamaa, tusichoke wala tusizimie. Tusaidie e Bwana. Wakati mwingine wanapita kwenye vipindi vigumu, e Bwana, tunaomba ututie nguvu tuweze kusimama nao, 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 tuweze kusimama nao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba hiyo neema, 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 tunaomba tutiwe nguvu ndani. Watie nguvu wa mama walioko hapa, watie nguvu e Bwana. Wengine wanapita kwenye vipindi vya uchungu na watoto wao, wanapita kwenye vipindi vya uchungu na watoto wao. Wasaidie Bwana, wawe na nguvu, wawe na nguvu, wawe na nguvu ndani yao. Wainuke wawainue watoto wao, wainuke wawainue watoto wao, wainuke wawainue watoto wao, kwa kuwa Bwana utawafanya kuwa taifa, kwa kuwa Bwana utawafanya kuwa taifa, kwa kuwa Bwana utawafanya kuwa taifa. Wape neema e Bwana, wape neema e Bwana, wasikae tena mahali pa uchungu, wasikae tena mahali pa uchungu, wasikae tena mahali pa uchungu. Mwingine amechoka kuuguza huyo mtoto, amechoka kuuguza huyo mtoto, amechoka kuuguza huyo mtoto. Neema yako iwe pamoja naye, ukamtie nguvu e Bwana, ukamtie nguvu e Bwana, ukamtie nguvu e Bwana, ukamtie nguvu e Bwana, asichoke ndani yake, asichoke ndani yake, asichoke ndani yake. Ukampe neema ya kumsaidia mtoto afike hatma, afike hatma, afike hatma, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa neema yako. Tumalizie hoja hii ya mwisho, tumalizie hoja hii ya mwisho, tumalizie hoja hii ya mwisho. Mungu wetu ni mwaminifu, atakusaidia, atakusaidia. Utaona nguvu mpya inakuja kwako, na utasimama kwenye nafasi yako kumtunza huyo mtoto, kumsaidia ili afikie hatima, ili afikie hatima. Mathayo sura ya 2 aya ya 13. Mathayo sura ya 2 aya ya 13. Biblia inasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, habari za mamajusi, walipokwisha kuondoka kwenye malango ya nyumba ya mfalme, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukakae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize, amwangamize. Mungu anamuhurumia baba, anamwambia mtoto wako anatafutwa, mtoto wako anatafutwa, na anampa mwelekeo kwamba mchukue, ondoka naye, nimeandaa mahali pa kuhifadhiwa kwake katika nchi ya Misri, atakaa hapo, ahifadhiwe hapo. Kwa hiyo tutakwenda kuomba mbele za Bwana. Mwambie Mungu, hatari zozote ambazo shetani anazielekeza kwa watoto wangu nizijue mapema na unipe namna ya kushughulika nazo. Nizijue mapema na unipe namna ya kushughulika nazo. Ulimwengu tunaoishi, watoto wanaingia kwenye vitu vingi vigumu, vitu vingi vigumu sana. Tumewapa uhuru mkubwa, ulimwengu unawapa uhuru mkubwa. Kwa hiyo kuna mambo wanaweza kutenda kwa siri hata sisi hatujui, wanafanya kwa siri hata sisi hatujui, yakawa yanaendelea, lakini Mungu asikufiche. Hata wawe wapi, Mungu asikufiche, asikufiche kabisa, asikufiche kabisa, asikufiche kabisa, hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo asikufiche. Nimeomba hii neema kwa ajili yangu na watoto wangu.
Lakini pia nimeomba hii neema nikimuombea mama yangu awe anapata taarifa kama kuna hatari inataka kunipata. Na sio mara moja mara mbili atanipigia simu kama kuna baya liko mbele. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Juzi ameongea na mimi saa nzima, na kulikuwa kuna kitu kigumu kweli nakipitia. Na anaongea kwa machozi, ananieleza ndoto anayoota, na ninaona ni vitu ambavyo kweli vinataka kutokea huko. Mungu akusaidie chochote, hata awe mbali, yuko shuleni, yuko boarding, Mungu akujulishe, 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 akujulishe hayo mashauri ambayo adui wanafanya huko ndani kwa ajili ya mtoto wako. Mungu akuambie, Mungu akujulishe, Mungu akujulishe, aseme na wewe, aseme na wewe, ili mtoto apate kuokolewa katika hizo taabu. Nyanyua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, ninaomba neema hii uliyoiachilia kwa Yusufu, Ee Bwana, uiachilie na kwangu, uiachilie na kwangu, unijulishe mambo yoyote ya siri na ya wazi yanayoendelea kwa mtoto wangu, kwa watoto wangu. Ee Bwana, ninaomba hiyo neema, hiyo neema, mahali popote, mahali popote ambapo adui anainuka juu ya watoto wangu, useme nami, useme nami, uniambie namna ya kupona, namna ya kuokoka, namna ya kuvuka hiyo hatari, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, sema nasi, sema nasi mahali popote palipo na uadui, mahali popote palipo na uadui, palipo na uadui, palipo na uadui, palipo na uadui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, watoto wetu wasinaswe, wasinaswe, hatujajua, hatujajua, tujulishe e Bwana, tujulishe e Bwana, hiyo mitego ambayo shetani anaweka mbele yao, hiyo mitego ambayo shetani anaweka mbele yao, tujulishe e Bwana, tujulishe e Bwana, tujulishe e Bwana, tujulishe e Bwana, tujulishe e Bwana. Tunao vijana wa kiume wamefika kwenye umri wa kupevuka, wamekuwa ni watu wazima, wamekuwa ni watu wazima. Tunaomba utujulishe, utujulishe mambo yanayoendelea, mambo yanayoendelea. Adui akiwawinda popote, akiwawinda popote, akiwawinda popote, tunaomba e Bwana, kwa neema yako useme nasi, useme nasi, utuambie hizo habari kama ulivyonena na mtumishi wako Yusufu, ukanene na wababa walioko hapa kwa ajili ya watoto wao wa kike kwa wa kiume, ukanene na wamama walioko hapa kwa ajili ya watoto wao wa kike kwa wa kiume, waambie habari zao, waambie habari zao, waambie habari zao, waambie habari zao. Wengine wameenda vioni, shetani anataka kuwafunga. Wengine wametoka nje ya nchi, shetani anataka kuwafunga. E Bwana, e Bwana, utujulishe, tusimame mbele zako tuombe, tuzuie ubaya, tuzuie ubaya, tuzuie ubaya, tuzuie ubaya. Tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema. Nuru yako iangaze kwenye hilo giza, nuru yako iangaze kwenye hilo giza, tukapate kujua, tukapate kuona, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako, hiyo neema yako, hizo fadhili zako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wastahili wewe Yesu, wastahili wewe Yesu, peke yako ni mkuu sana. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, ili tuikabidhi mbele za Bwana, tuikabidhi mbele za Bwana, tuikabidhi mbele za Bwana. Siku ya kesho njoo na ajenda zako binafsi kwa Bwana. Nilikuambia kwamba zamu ya Jumatano utakuja na ajenda yako binafsi. Kwa wale ambao hawana nafasi ya kuja lunch hour na evening glory, chukua hilo. Kesho siku ya tatu uje na ajenda zako binafsi. Kazi yangu mimi na Fred itakuwa ni kukutengenezea mazingira ya wewe kuomba, umwambie Mungu, mweleze Mungu hayo mambo yako. Bwana asifiwe. Lakini mchana tunaendelea kuwaombea watoto, tunazo hoja nyingine tatu mchana, na jioni tunaendelea kuwaombea watoto. Tafadhali, tafadhali, nafasi ikiwepo usikae, njoo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu, ninakutukuza. Asante kwa neema ambayo umetupa kusimama mbele zako hivi kwa msaada wa hiyo damu ya Yesu. Mikononi mwetu tumechukua sadaka, e Bwana. Watumishi wako hawa wameshika fedha mikononi mwao, wamezitoa katika vyanzo vya mapato yao. Ninakusihi e Bwana, upokee shukrani ya moyo wanayokutolea, Wanayoimimina mbele zako e Bwana kama dhabihu. Ninaomba Mungu uwapokee na wao ukawabariki. Bariki maisha yao e Bwana. Angalia kazi zao wanafanya, mahali popote palipo na mambo magumu, mahali popote ambapo vitu vimekwama, ukawape neema Bwana Yesu, ukawape neema kwa uwezo wako, ukawafadhili e Bwana, wafungulie milango katika miezi hii mitatu iliyobaki katika mwisho wa mwaka. Bwana ukawafariji kwa wingi wa uheri, ukawafariji kwa wingi wa faraja za mbingu, ukawafariji kwa wingi wa amani yako, ukawafariji kwa kuwafungulia milango yako. Mambo yatahitaji fedha hapo mbele, e Bwana ukawafungulia milango ya kupata hizo fedha kwa ajili ya mahitaji yao. Wanatoa kile ulichowapa, wanakiachilia kwenye madhabahu yako, nawe Bwana ukawageukie na kuwainamia, useme nao masikioni mwao, ukawaelekeze mahali ulipoweka hazina yako, mahali ulipoweka hazina yako, mahali ulipoweka baraka zako, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ukawape neema, kwa damu ya Yesu ukawape neema. Heri yako ikawe juu yao e Bwana, mwezi huu wote ukawe fadhili kwao, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Pokea baraka.